Halmashauri yetu ya mji wa Njombe iliidhinishiwa bajeti ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 43.8 ambayo tayari ishaidhinishwa, lakini katika hizi fedha manake mapato ya ndani ni bilioni 6.4. Lakini nianze kuwapongeza watumishi wote wa halmashauri chini ya mkurugenzi kwa jitihada ambazo wanazifanya katika ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kwa kipindi hiki cha miezi mitano kuanzia Julai mpaka Novemba tumefanikiwa kukusanya bilioni 2.7 ambapo ni sawa na asilimia 42 kwa kipindi cha miezi mitano. Lakini tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa mpaka hivi sasa hii Disemba tumeshapokea bilioni 24.7 ambazo zimekuja kuchagiza maendeleo mbalimbali na miundombinu mbalimbali. Nikianza katika hizi fedha tumeweza kupokea milioni 537 ambazo zimeenda kukamilisha kabisa ujenzi wa kituo chetu cha afya kipya Luponde, na kwa sasa kimeshakamilika kwa asilimia 95. Ni mambo madogo madogo yamebakia kwa ajili ya kwenda kumalizia. Lakini katika hizo fedha tumepokea milioni 815 na laki sita ambazo hizi fedha zimeenda kuchagiza maendeleo mbalimbali hususan miundombinu kwenye madarasa hasa ya shule za msingi. Lakini katika hii fedha tumeweza kufanikiwa kujenga shule mpya kabisa ambayo inaitwa Mapinduzi, iko kata ya Iwungilo, kijiji cha Uliwa, shule mpya ambayo imeshakamilika na Januari inaanza kupokea watoto, kwa maana ni shule iliyokwisha kamilika. Lakini sambamba na hiyo, katika hizi fedha milioni 815 laki sita zimeweza kusaidia ujenzi wa madarasa 22, ukarabati wa madarasa 8, lakini na vyoo matundu 28. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa usimamizi mzuri ambao anawezesha sasa fedha zinakuja kutusaidia. Lakini sambamba na hilo, kwetu sisi halmashauri tumeweza kupokea milioni 673 ambapo zimeenda katika sekondari yetu ya Yakobi, kwamba pale tumefanikiwa kujenga mabweni 4, vyoo matundu 14, halafu na madarasa 5. Kwa ukienda Yakobi sekondari sasa hivi ni shule mpya na ni mithili kwa zamani tunasema watu wangeweza kudhani kwamba ni shule za kanisa au shule za private. Kwa kweli madarasa mazuri, mabweni mazuri, yanavutia kiasi kwamba hakuna sababu sasa ya wazazi kuona umuhimu wa kupeleka watoto kwenye shule za private kwa sababu madarasa yako mazuri. Sasa tunazungumzia kwa maana madarasa uboreshwaji kutokana na fedha zilizotoka serikalini, lakini kwa ujumla katika shule zetu za sekondari ndani ya halmashauri yetu ya mji, kila shule tumeboresha kwa maana mabweni, madarasa, na kwa uhalisia ufaulu umekuwa ni mzuri kutokana na miundombinu hii ambayo nimeisema ambayo imeshaboreshwa. Lakini pia tumepokea milioni 208 ambazo zimetusaidia kujenga madarasa 7 na matundu ya vyoo 14. Lakini sambamba na hapo kuna madarasa 15 na vyoo 102 tumevijenga kutokana na fedha ambazo zimekuja kwa nyakati tofauti zenye thamani ya milioni 457. Kwa hiyo haya yote ninayoyasema ni fedha ambazo zinatoka serikali kuu na fedha zingine za mapato ya ndani ambazo zinaendelea kukamilisha hiyo miundombinu mbalimbali. Lakini tunapongeza kwamba kuna fedha zingine bilioni 2.9 ambazo zimekuja kutoka TASAF ambazo zinaenda na zimeshaanza kufanya shughuli mbalimbali za miundombinu, kwa mfano uboreshaji wa mabweni kwenye shule za sekondari mbalimbali, kuna nyumba za watumishi, zahanati, Na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa mfano tunaona Utalingolo kuna bweni ambalo ni zuri kabisa la kutosha watoto 80 na Wemba vile vile linaendelea vizuri, na bweni hilo tayari kwa Januari litapokea watoto ambapo tutapunguza msongamano wa watoto kutokana na changamoto tuliokuwa nayo ya mabweni. Lakini sambamba na hilo tumepokea milioni 520, kwa lugha nyepesi tumeita pochi ya mama. Pochi ya mama kwa maana milioni 520 zimesaidia kujenga madarasa ya sekondari madarasa 26. Lakini bado tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi zinazofanyika kwa kweli ni kubwa sana ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe. Katika mradi wa SEQUIP tulipokea milioni 470 ambazo zimejenga shule mpya ya sekondari inaitwa Lunyanyu Sekondari na ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi na form 1 wako darasani, na tunapoanza Januari manake tutaanza kuingia kidato cha pili. Lakini sambamba na hilo tumepokea milioni 583 ambazo zimeenda kujenga sekondari mpya katika kata ya Makoo na shule ile itaitwa Makoo na imeshakamilika. Kwa hiyo Januari watoto wa kidato cha kwanza wataanza kusoma pale. Kwa hiyo tunaona ni namna gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi inavyoendelea kuboresha miundombinu mbalimbali kwa kugusa kwenye shule za msingi, shule za sekondari na hata kwenye vituo vya afya na zahanati pia na hata hospitali. Lakini kwa maana ya vituo vya afya, halmashauri yetu ya mji wa Njombe kupitia pia fedha za kutoka serikali kuu na mapato ya ndani tumeweza kumalizia kituo cha afya Kifanya na kituo cha afya cha Makoo. Kwa hivi tunavyozungumza leo tayari hivi vituo vyote viwili vinafanya kazi. Lakini sambamba na hilo, kwa mapato ya ndani pia tushaanza ujenzi wa kituo cha afya Mji Mwema ambacho tunasema kimeshakuwa na ukamilisho wa zaidi ya asilimia 90, kimeshakamilika. Lakini tuna ujenzi mwingine wa kituo cha afya kata ya Ungilo kwa mapato ya ndani ambapo milioni 500 ilitengwa na mpaka sasa hivi tunaweza kusema ujenzi umeshakamilika kwa asilimia zaidi ya 50. Lakini sambamba na hilo ni kwamba kutokana na fedha hizi za kutoka serikali kuu, miradi mbalimbali kwa maana ya sekta afya inakwenda kuboreshwa vizuri, kwa sababu tunavyozungumza hapa karibu kila kijiji kumeshakuwa na zahanati na karibu zahanati zote zinaelekea mwishoni ili ziweze kuanza kutoa huduma kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Lakini sambamba na hilo, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu halmashauri ya mji wa Njombe ni halmashauri ambayo inaundwa na mitaa pia na vijiji. Tuna vijiji 44 na mitaa ambayo ipo katika tarafa ya Njombe mjini, lakini tumekuwa na wauheni kimsingi kwamba barabara ambazo zinakwenda vijijini, tunapongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongeza bajeti kwa uhalisia kwamba sasa barabara kupita kwenda vijijini kuunganisha kijiji na kijiji zimeboreshwa sana kuliko wakati mwingine wowote. Niwaombe wananchi katika kuelekea mwaka wa 2024, kwa sababu ni mwaka ambao ni sawa na miaka mingine, lakini ni lazima tuweke mpango na mikakati mizito ya kuhakikisha kwamba tunachapa kazi ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika shughuli hizi anazozifanya tunapokwenda kumaliza mwaka 2024, ili nini kionekane kwamba tumekifanya katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.